بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala, leo tutaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika suratu At-Talaq, tukiwa tumefika kwenye aya 6. Kabla ya kuanza, msomaji atasoma min kutokea mwanzo wa sura. Barakallahu fikum. Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Barakallahu fik, jazakallahu khair. Naam, bado Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa mwongozo katika jambo la familia ambalo ni jambo muhimu sana, kwa sababu familia ndiyo msingi wa kwanza kabisa katika upande wa malezi. Kwa hiyo ikitengenea familia na msingi wake ukiwa imara, basi panatarajiwa kuwa malezi yatakuwa imara na wale wanaolelewa watanufaika na hilo. Na ukitetereka msingi huu, basi wanaolelewa ambao ni watoto watakuwa katika hali ya mpapatiko na pengine jambo lao likaharibika. Na watoto wengi wa mitaani hupatikana kwa njia hizi za kuvurugika kwa familia, na hatimaye mujtamaa ukaharibika kabisa. Nasallallahu ta'ala yuslih lana auladana. Sasa katika mambo muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayakokoteza, yani anayatilia mkazo, ni suala la maisha baada ya talaka. Talaka au watu kuachana si vita, si uadui. Na hata kama pataingia uadui au pataingia chuki, basi watu wanatakiwa wabaki katika maelekezo anayoyatoa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hutakiwi kwenda kinyume. Hizo hasira zako baki nazo, ujeuri wako baki nao, lakini ujue kuna sheria unatakiwa uifuate. Kwa hiyo uifunze nafsi yako kuitumikia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, askinuhun, wawekeni hao wanawake. Askinuhun, wawekeni hao wanawake, min haythu sakantum min wujdikum, mahali mnapokaa nyinyi, min wujdikum, kutokana na kipato chenu. Askinuhun min haythu sakantum, wawekeni hao wanawake mahali mnapokaa nyinyi, min wujdikum, kutokana na kipato chenu, kwa kiasi cha hali yako. Utamweka mwanamke kwa kadiri ya hali ulionayo. Thamani ya nyumba inategemea na uwezo wako. Mahali nyumba ilipo itategemea na uwezo wako ulionao wewe mwanamume. Lakini wawekeni pale mahali mnapokaa nyinyi kutokana na kipato chenu. Wala tudaruhun, wala msiwadhuru, msiwadhuru kwa maneno, msiwadhuru kwa lolote. Litudhayiqu alaihin, hatimaye muwadhikishe juu yao. Kampiga maneno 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 mpaka akajisikia dhiki, basi mimi naondoka bwana. Kamfanya jambo la kumdhuru, kama ni mahali pa kumweka, kumweka kwenye kijichumba kidogo hivi ili asikie dhiki tu aondoke. Wamweka mahali huko kwenye vichochoro chochoro mbali kabisa, kwa sababu umeambiwa mpe makazi, kwa sababu ngoja nikamtafutie huko. Ukamtia kwenye madhara ili apate dhiki, asamehe haki yake. Kama ni huku bwana, mimi basi sitaki. Na ni mfano wa hali kama hiyo. Kwa hiyo dhiki, madhara ya aina yoyote hautaruhusiwa kumfanyia ili adhikike. Kama ni kumpa mahali pa kukaa, basi Iwe ni kwa kile kiasi cha uwezo wako, usishuke chini sana ikawa ni madhara kwake na hatimaye akapata dhiki. Ndio maana anasema Allah, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, wawekeni hao wanawake mahali mnapokaa nyinyi kutokana na kipato chenu, kwa sababu yuqalu wajada fulanu wujdan wa wajdan wa wijdan bidhammi alwawi wa fathiha wa kasriha, wujdan. Kadhalika soma wajdan na wijdan idha sara dha jida wa tharwa. Ikisema wujd ina maana pale anapokuwa mtu amepatwa na ukwasi, ana utajiri, ana uwezo. Kwa hiyo wapeni wao au wawekeni wao wanawake mahali mnapokaa nyinyi kutokana na kile kipato chenu. Kwa hiyo kama ni kadhi, kama kadhia imepelekwa kwenye mahakama, basi wewe utaangaliwa, utachunguzwa jambo lako. Huyu apata afanya kazi fulani, huyu afanya biashara huyu, utaangaliwa biashara yake, kodi anazolipa, matumizi yake. Basi wewe kiasi chako ni hiki. Kwa hiyo wewe utakiwa umweke mwanamke kwenye kiwango cha nyumba hii. Wewe wafanya kazi, umeajiriwa, basi itaangaliwa mshahara wako kiasi gani, waweza kulipa nyumba ya kiasi gani ya kumweka mwanamke. Kama hujulikani, Allah anajua wewe wapata kiasi gani. Waweza kujifanya fakiri maskini, kumbe una uwezo, ni bakhili tu, hutaki watu wakujue. Allah pia anajua hilo. Kwa hiyo muwaweke wanawake mahali mnapokaa nyinyi kwa kutokana na kipato chenu. Hili lishazungumzwa kwamba mwanamke aliyeachwa talaka rejea ni wajibu juu ya mume kumpa maskani na ni haramu kumtoa. Tushalisoma katika aya kwanza hii, limekaririwa tena hapa. Wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhin hatta yadhana hamlahun. Hii ni hukumu nyingine tena. Wa in kunna ulati hamlin, na wakiwa ni wenye mimba. Huyu mwanamke ana mimba, ulipomtaliki ana ujauzito wako. Wa in kunna ulati hamlin, na wakiwa ni wenye mimba, faanfiqu alayhin, wapeni matumizi, wapeni wao matumizi. Kama mwanamke ana mimba na umempa talaka, mpe matumizi. Faanfiqu alayhin hatta yadhana hamlahun, hatta yadhana hamlahun, mpaka watakapozaa mimba zao. Matumizi yataendelea mpaka atakapojifungua, maadamu ni mke wako na umempa talaka na yuko na ujauzito. Ni mamoja, ni talaka ya kwanza au ni ya pili au ni ya tatu. Maadamu ni mjamzito, basi utatoa matumizi wewe. Tumeelewana? Ikiwa ni talaka ya kwanza, utampa matumizi kwa sababu mbili. Sababu kuwa ni talaka rejea, na yule ana haki ya kupewa matumizi, na pia ana mimba. Hivyo hivyo kwenye talaka ya pili, ya kwanza na ya pili, zote ni talaka rejea. Talaka ya tatu, unapomwacha mwanamke talaka ya tatu, hakuna matumizi, hakuna posho pale. Lakini akiwa na mimba lazima umpe matumizi kwa sababu ya mimba. Imefahamika hapo eh? Ndio maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kun, na wakiwa hao wanawake ulati hamlin, ni wenye mimba, faanfiqu alayhin, wapeni matumizi juu yao, hatta yadhana hamlahun, mpaka watakapozaa mimba zao, mimba yao, mpaka ajifungue. Haya, baada ya hayo anasema fa in arda'na lakum, na wakiwanyonyeshea watoto wenu, Fa in arda'na lakum, na wakiwanyonyeshea watoto wenu, faatuhunna ujurahun, basi wapeni wao ujira wao. Faatuhun ujurahun, wapeni wao ujira wao. Mwanamke umemtaliki anyonyeshe, lakini akunyonyeshea mtoto wako, mpe ujira. Akitaka ujira mpe. Kwa maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni kwamba mwanamke atapewa ujira wa kunyonyesha pale atakapokuwa ameachwa talaka bai, talaka ya tatu, atapewa ujira wa kumnyonyesha yule mtoto, sawa. Lakini kama ikiwa bado yuko katika isma ya mume, yani mkeo uko naye, haitajuzu yeye kwamba sasa mimi nakunyonyeshea mwanao, mbona unilipi? Na kule tumeambiwa kwamba kwenye Qur'ani, fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna, wakiwanyonyesheni watoto wenu basi wapeni ujira wao. Mbona mimi unipi ujira na ninawanyonyesha watoto wako? La, si hivyo. Ma akiwa mwanamke yuko ndani ya ndoa ya mume hajaachwa, basi hapana ujira wa kunyonyesha. Akiwa ananyonyesha hakuna ujira wa kunyonyesha, kutakuwa na nafaka, yani atapewa matumizi kama inavyoeleza aya katika Bakara, walwalidatu yurdi'na auladahun hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Hakuna ujira. Wanawake watawanyonyesha watoto wao kwa muda wa miaka miwili iliyokamilika. Lakini kwa nani? Kwa yule anayetaka kutimiza kunyonyesha. Sio lazima miaka miwili ikamilike kwamba mtoto kanyonya miezi 6 tu kaachishwa, haifai hiyo. Si lazima itimie kwa anayetaka kutimia, pamoja na kwamba katika taratibu za kiafya mtoto kila anaponyonya zaidi kwa mama yake ndivyo anavyopata afya zaidi na nguvu zaidi kuliko yule aliyenyonya kwa muda mfupi, na hususan miezi 6 ya mwanzo. Na anashauriwa hasa katika miezi 6 ya mwanzo mtoto asile chochote chakula cha kutegemea zaidi ya maziwa ya mama yake. Kwa hiyo baada ya hapo mpaka miaka 2, wengine wanaonyesha mpaka miaka 3, wengine wanaonyesha mpaka miaka 4, lakini miaka 2 kwa yule anayetaka kutimiza, mwanamke anaweza kunyonyesha hapo. Walwalidatu yurdi'na auladahun hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Na wanawake wazazi wanawake watawanyonyesha watoto wao miaka 2 iliyokamilika kwa yule anayetaka kutimiza kunyonyesha. Sasa wa ala almauludi lahu, na yule mume aliyezaliwa yule mtoto, na ni wajibu juu ya yule mume mwenye yule mtoto rizquhun, matumizi yao, riziki yao, chakula chao. Yeye atatoa chakula cha yule mwanamke, wa kiswatuhun, na mavazi yao, bil maarufi, kwa wema. Kwa tumefahamu hapa, alikuwa anataka kueleza kwamba anayestahiki kupewa ujira wa kunyonyesha ni mwanamke aliyeachwa, ambaye hastahiki kupewa chakula, hastahiki kupewa nafaka. Kwa hiyo maadamu anakunyonyeshea mtoto wako, utamlipa, utampa ajiri, ujira. Kuna ijara pale. Tumeelewana hapo eh? Faatuhunna ujurahun, wapeni wao ujira wao. Wa'tamiru bainakum bima'rufin, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Mpange, mkae, sasa itakuwaje?
Wangu atanyonya vipi, waje, kiasi gani nitakupatia, matumizi yake yako vipi? Kaeni mlizungumze, mkubaliane. Hapa sheria inachunga haki ya mtoto mdogo anayenyonya. Msije mkafanya mambo kwa hawa za nafsi zenu na ujana wenu mkamtelekeza mtoto. Tafuta chupa ya maji akapewa, mpeleke kwa bibi yake huko. Mwanamke kashika njia kenda zake na mwanamume, basi basi basi, mtoto akaachwa. La, anyonyeshwe mtoto. Na shaurianeni katika jambo hilo baina yenu kwa wema. Wa'tamiru bainakum bima'ruf, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Wa in ta'asartum, na mkiona uzito, ikawa huyu aliambiwa anyonyeshe mwanamke una uzito, mume kutoa pesa una uzito, wakawa wamefika mahali hawakufikia kwenye muwafaka. Mwanamke ataka kiasi fulani lazima apewe ndo atanyonyesha mtoto. Fa in ta'asartum, na mkiona uzito, fasaturdi'u lahu ukhra, basi atamnyonyeshea yeye mwanamke mwingine. Atafuta mwanamke mwingine wa kukodishwa, atanyonyesha. Hii ni katika sehemu ambayo ijara imetajwa wazi wazi kwenye Qur'an. Nassa Allahu fi kitabihi ala ijarati adh-dhi'r. Allah ameeleza wazi wazi juu ya kuwakodisha wanyonyeshaji hapa aliposema fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna. Kwa hiyo atanyonyesha mwanamke mwingine, atapewa ujira yeye. Zamani ilikuwa utaratibu huo upo katika ashairi na makabila ya Waarabu, wanapatikana wakina mama maalum, kazi yao kuwanyonyesha watoto wa aina hiyo. Atanyonya kidogo mama yake, kisha tafutia mnyonyeshaji mwingine wa kabila fulani, apelekwe huko kwenda kunyonya, kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kwa Halima as-Saadiyya, ndio, au Thuwaiba, pia alipelekwa kwa Thuwaiba al-Aslamiyya, na amenyonya katika walionyonyesha Thuwaiba, katika mwanamke ambaye amenyonyesha wanaume wengi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Hamza ni kaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, na ndio maana alipoombwa, alipotakiwa amuoe binti wa Hamza, akasema hapana, ni binti wa ammi yake, sheria inamruhusu kumuoa. Lakini alipotakiwa amuoe mtoto wa Hamza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, yule ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Hamza kweli ni ammi yangu, lakini tumenyonya kwa mama mmoja, na mnaponyonya kwa mama mmoja nyinyi mnakuwa ni ndugu wa kunyonya. Kama mmoja ni mwanamme mwingine ni mwanamke, basi nyinyi tayari ni ndugu. Ni haramu kuoana, ni haramu kuoana kwa sababu tayari mmekuwa ni ndugu katika kunyonya. Na kama mna watoto, basi kila mmoja ni haramu kufunga ndoa na mtoto wa mwenzake. Kwa hiyo kama huyu mwanamke ana mtoto wake, binti yake, wewe huwezi kumuoa kwa sababu huyo anakuita wewe mjomba, kwa sababu ni ndugu wa mama yake kwa kunyonya. Na vile vile mtoto wako wewe hawezi kumuoa huyo ulionyonya naye pamoja. Na kusema kunyonya pamoja si lazima anyonya huyu alafu hapo kanyonya huyu, la. Pengine wewe ulinyonya kwa huyo mama miaka 10 iliyopita au 15, mama huyo huyo akaja akamnyonyesha mtoto mwingine baada ya miaka 15. Lakini maadamu aliwanyonyesha ni mama mmoja, khamsu radhaat mushbi'at, kunyonya mara tano kwenye kushibisha katika kipindi cha kunyonya, basi tayari kuna udugu hapo. Hivyo hivyo nyinyi wenyewe mkiwa ni haramu kuoana, basi na vile vile watoto wenu, kwa maana wewe huwezi kuoa mtoto wa huyu wala yeye hawezi kuoa mtoto wako, kwa sababu wewe ni ndugu yake. Ama watoto wenu wanaweza kuoana, kama vile wewe na ndugu yako, ibn ammi yako au mtoto kaka yako, baba mmoja mama mmoja, watoto wenu wanaweza kuoana, hakuna shida.
Umefahamu? Kwa swala kunyonya, na vile vile ni haramu kumuoa huyo mama aliyewanyonyesha, bali kuwaoa watoto wake aliowazaa, banati zake aliowazaa, hawezi kuwaoa kwa sababu ni dada zako wale. Na Qur'ani imetaja hasa katika watu walio haramu kuwaoa, imetaja hurrimat alaykum ummahatukum, ikaja wa akasema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht, ha, wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a, na mama zenu waliowanyonyesha nyinyi na dada zenu katika kunyonya. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu na watu wakidhibitiwa, na ndio maana hata yule sahaba kaoa, amekaa na mke wake vizuri, mara akaja mama mmoja akawaambia, wewe wajua nimekunyonyesha wewe na huyu mkeo, nyote mimi nimewanyonyesha nyinyi, mlinyonya kwangu. Yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa yule mama fulani anasema hivi kaninyonyesha mimi na mke wangu. Akamwambia basi tayari huyo sio mkeo tena, vunja ndoa. Wa kaifa waqad qil, itakuwaje tena utaendelea nayo na hali ya kuwa tumeshasema kwamba mnyonya pamoja? Ndoa inavunjika kwa sababu yule ni dada yako. Na huko kunyonya si kwamba alinyonya kidogo siku moja, mama mmoja akapita akamnyonyesha mara moja, alikuwa alia akamuonyesha. Hapana, amenyonya yule mlo kamili wa mtoto, amenyonya mpaka amekata hamu yake, njaa imemuishia, akaliacha titi lile yeye mwenyewe. Hiyo ni hesabika mara moja. Akinyonya tena mara nyingine kama hivyo, hiyo ni mara ya pili, mpaka zitimie mara tano. Ndio yahrumu min ar-radha'a ma yahrumu min an-nasab. Itakuwa haramu kile ambacho kinatokana na kunyonyesha, kile ambacho kinakuwa ni haramu kwa nasab. Kama vile ilivyokuwa haramu katika nasab, basi vile vile itakuwa haramu katika kunyonya, haramu kuoana na mengineyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utaratibu, na watu walikuwa wakiwachagua watu wa kuwanyonyesha watoto wao kwa kuangalia dhakaa walionayo na salah, kwamba huyu ni mtu mwema, ni mtu mwenye akili. Kwa hiyo mtoto atanufaika na maziwa ya yule mama, si mama yoyote tu ovyo ovyo tu kama akachukua ukamnyonyesha mtoto wako, la. Lakini pia huangaliwa afya ya yule mnyonyeshaji. Haya ni mambo ya kuyazingatia, lakini kumbukumbu pia liziwekwe ili pasiingie utata baadaye wa watu wakaoana tu na hali ya kuwa wamenyonya mahali pamoja. Swali nataka niulize kwa mujibu wa maelezo niliyotoa, wewe utakapokuwa umenyonyeshwa na nyanya yako, bibi yako, ima mzaa baba au mzaa mama, tuanze na bibi au nyanya mzaa baba, amekunyonyesha wewe. Kwa hiyo wale shangazi zako nao pia umenyonya nao, ami zako umenyonya nao kwa huyo bibi yako mzaa mama, mzaa baba. Vipi itafaa kuwaoa watoto wa shangazi zako ulionyonya nao pamoja, yani ambao wale shangazi umenyonya nao pamoja kwa mama yao ambaye ni bibi yako wewe, itafaa? Mtoto wa shangazi, mtoto wa ami, lakini huyo ami ndio mama yake huyu na kamnyonyesha huyu, na wewe umenyonya kwake kakunyonyesha wewe. Pengine mama yako alifariki au alikimbia akakuacha, au ilitokea sababu yoyote ikawa haiwezekani, bibi akawa ngoja nimchukue mjukuu wangu nimnyonyeshe, akakunyonyesha mpaka ukakua wewe. Je, si imeruhusiwa kuoa watoto wa mashangazi, watoto wa ammi? Je, hao wafaa kwa mujibu wa maelezo niliyotaja sasa hivi? Naam, haitafaa kuwaoa hao kwa sababu hao ni ndugu zako. Yaani wale shangazi zako wewe ni dada zako katika kunyonya. Kwa hiyo utaingia wa akhawatukum min ar-radha'a, wale shangazi zako. Kwa hiyo ikiwa wale shangazi zako wewe huwezi ukawaoa kwa sababu na kile kitakachozalikana na wao, Umefahamu? Na kile kitakachozalikana na wao, kama vile mtoto dada yako, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu, huwezi kumuoa mtoto wa dada yako baba mmoja, si mtoto wa dada yako, si yule shangazi yako, shangazi. Sizungumzie hao, nazungumzia mtoto wa dada yako wewe, baba mmoja mama mmoja, huyo dada yako, na mtoto wa dada yako baba mmoja, binti yake, na mtoto wa dada yako mama mmoja. Hawa huwezi kuoa, hao wote kuita mjomba wewe. Lakini waweza kuitwa mjomba na mtoto ambaye mama yake mwenyewe waweza kumuoa, mama yake waweza kumuoa, pengine ni binti ya ami yako au mtoto mjomba wako. Yani hili jambo ni muhimu kulifahamu. Wewe una mtoto wa shangazi yako au mtoto mjomba wako wa kike, waweza kumuoa? Waweza kumuoa. Je, mtoto wake? Yani huyu ni mtoto mjomba wako, baada ya mama yako akaja huyu mjomba wako. Sasa huyu mjomba wako ana binti yake, wamuita huyu ni, Waswahili wasema binamu, wanageuza geuza maneno maana Waswahili waita binamu. Huyu ni mtoto wa mjomba huyu, sawa? Binti yake waweza kumuoa. Je, huyu binti yake ana mtoto wake wa kike ambaye sasa wewe pia kuita mjomba, mjomba, waweza kumuoa? Kiswahili utakuwa matatizo makubwa sana. Kiislamu yawezekana, kwa sababu maadamu mama yake wewe uko karibu naye waweza kumuoa, basi kitakachozalikana naye waweza kukioa, sawa. Na ndio sababu hata Ali bin Abi Talib akaweza kumuoa Fatima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali bin Abi Talib ni ibni ammi. Lau kama Ali, nazungumza tu iftiradhi, lau Ali angekuwa ni mwanamke, angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kumuoa. Kwa hiyo kinachozalikana na Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kukioa, na ukapatikana wajihi wa yeye kumuoa Fatima. Sio darasa yetu, darasa yetu ni kwenye kunyonya. Fa in arda'na lakum, wakiwanyonyesheni watoto wenu, wakiwanyonyeshea watoto wenu, faatuhunna ujurahun, wapeni wao ujira wao, wa'tamiru bainakum bima'rufin, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Wa in ta'asartum, na mkiona uzito, fasaturdi'u lahu ukhra, basi amnyonyeshee mtoto wake mwanamke mwingine. Ukhra, mwanamke mwingine. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe matumizi mwenye nafasi kiasi cha nafasi yake. Liyunfiq, na atoe matumizi, dhu sa'atin ay sahibu sa'atin, atoe mwenye nafasi, mwenye ukwasi, mtu mwenye uwezo atoe matumizi min sa'atihi, kiasi cha nafasi yake. Sio wewe nafasi yako kubwa wafanye ubakhili katika matumizi. Toa. Kama umeshindwa kujikadiria, mahakama itakukadiria kiasi cha kutoa kwa mujibu wa ripoti ya mapato yako. Wewe watakiwa kila siku utoe matumizi 30,000 wewe kwa ajili ya matumizi ya familia yako wewe. Wewe kutokana na matumizi yako na hali yako kwa siku tu 15,000. Atakadiriwa mtu kwa kiasi cha uwezo wake. Wewe shilingi 7,000 tu. Sasa isiyo tena wewe lazimika kutoa shilingi 10,000, watoa shilingi 2,000. Hiyo hiyo mtaangalia wale. Sasa hapa mkaa, hapa hapa gesi, hapa hapa chumvi, hiyo hiyo mtaangalia, mtafanya maarifa. Mtafanya maarifa gani sasa? Sio mtafanya maarifa, toa. Sawa? Pale inakuwa ni wajibu sasa, lazima utoe kwa kiasi cha hali uliyokuwa nayo. Kama ikiwa hali yako ndio hiyo 2,000, basi ndio hiyo, utabidi utafanyaje sasa? Sawa, sheria inakutazama pia. Liyunfiq dhu sa'atin, na atoe matumizi mwenye nafasi, min sa'atihi, kiasi cha nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake, qudir kwa maana dhuyiq. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake, falyunfiq mimma ataahu Allah, basi na atoe kwa kiasi kile alichompa Allah, kile kiasi alichopewa.
Wewe riziki yako finyu, hangaika wenda huku ukirudi, basi umeambulia kidogo. Sasa nitafanyaje? Hicho hicho ulichojaliwa ndio riziki yako, kwa toa kwa kiasi hicho hicho. Mwingine sasa hii itatosha nini? Sasa afadhali nende baa tu nikanywe mimi. Akifika huko anakunywa mataputapu yake, alewa taabani, basi aona kama ni matatizo ya maisha, kumbe anachelewesha, anasogeza mbele matatizo asijue. Lakini kama madeni yako pale pale tu yataisha, kwa sababu ulilewa sana jana. Sasa sio sababu, wewe toa kile kiasi ambacho Allah amekujalia. Kwa sasa mimi nimepata 1000, ndio hiyo hiyo, hakuna kunyanyasa hapo. Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah haikalifishi nafsi yoyote ila kwa kiasi kile ambacho ameipa nafsi hiyo, ila kwa kiasi ambacho ameipa nafsi hiyo. Hakuna kunyanyasana hapo. Wewe hangaika siku zote na wenzako, na fanya hivi, leta hivi, leta maji samaki, leta kuku. Wewe ukihangaika mchicha, mchicha, kila siku mchicha, kila siku bamia, au kila siku dagaa, uone la, ndio kiasi chake alichokipata. Na Allah hatamkalifisha mtu nafsi yoyote isipokuwa ile kiasi ambacho ameipa hiyo nafsi. Hiyo dhamiri ataha yarudi katika nafsi. La yukallifu Allahu nafsan, hata ikalifish Allah haikalifishi nafsi yoyote illa ma ataha, ila au isipokuwa kwa kiasi kile ambacho ameipa hiyo nafsi. Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, atajalia Allah baada ya uzito wepesi. Wewe fanya kwa kadiri ulivyoruzukiwa, lillahi rabbil alamin. Basi ufahamu tu kwamba huo uzito ulionao, huo ukata ulionao, Allah atakufanyia wepesi. Iko siku atakufanyia wepesi. Fanya subra, simama katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Allah baada ya uzito wepesi. Aya, sura hii ukiangalia kila mara yaonyesha njia hiyo, kwa sababu kuna mambo ya kutoa hapo. Uiangalie familia, ufanye hivi, utoe hivi. Sasa watu wengi huwa wanakuwa wanachukulia, wanalipa uzito jambo hilo, kama vile ameelemewa, kama vile abandikwa majukumu. Kwa sababu umetaka kuzaa, umetaka kuoa, tayari ni majukumu ni yako. Sasa ukiyasimamia lillahi rabbil alamin, ndizo aya zinakuja, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kule aliposema tena dhalikum amrullahi anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Na hapa imekuja tena sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Katika fawaidi zinazopatikana kwenye aya hizi, tulitangulia kuzisoma aya hizi mbili, tumeona kwamba ni wajibu kwa mwanamume kumpa maskan, kumpa makazi mwanamke aliyeachwa talaka rejea. Ama kama talaka ni bain, talaka ya tatu, hakuna ulazima wa hilo, na wanaochuoni wamekhtalifiana kwenye hilo. Na makazi au maskani ambayo yanapasa juu ya mume kumwekea mke wake ni kwa kiasi cha hali yake na uwezo wake, kwa sababu Allah amesema hivyo, askinuhun min haythu sakantum min wujdikum. Kadhalika katika faida tulizozipata ni kwamba haijuzu kwa mwanamume kumfanyia madhara mkewe au kumfanyia madhara mwanamke akawa anamuudhi, lakini lengo hasa ni kumtia dhiki ili aache au akae hapo mahali, lakini kwa dhiki, kwa tabu, aone, aonje jeuri. Si ajifanya jeuri, ngoja atakula jeuri yake na mimi nitamfanyia kusudi. Usifanye hivyo. Kadhalika mwanamke aliyetalikiwa, ikiwa talaka sio rejea, ni talaka ya tatu, lakini akiwa ana mimba ni wajibu kumpa chakula, kumpa matumizi. Hata kama talaka ni ya tatu, lakini ana mimba, utampa matumizi kwa sababu ya ile mimba mpaka atakapoizaa mimba hiyo. Si mimba yako, ukifa wewe itatolewa katika tarika yako na mimba itarithi.
Mimba pia inarithi. Na ndio maana ukisoma vitabu vya faraidh mwisho mwisho utakuta kuna mirathul hamli, mirathi ya mimba inarithishwa, inatusubiri azaliwe. Ha? Kila watu na yeye ana fungu lake na ana hesabu zake. Mimba ina hesabu zake, si rahisi. Kuna hesabu za mimba, zinapigwa hesabu zake, basi ambayo hii mimba akizaliwa hivi atakuwa hesabu yake, akizaliwa hivi itakuwa hivi, akizaliwa hivi itakuwa hivi. Kwanza tunakadiria kwamba ni mapacha, hiyo mimba tunaikadiria kwamba ni mapacha, tena wote wanaume, ndio makadirio ya kwanza, tunapiga hesabu zake zinawekwa pembeni. Alafu tunakadiria tena ni mapacha, moja mume moja mke, tunapiga hesabu zake tunaweka pembeni. Alafu tunakadiria kwamba mimba hiyo ni mume mmoja tu, tunapiga hesabu zake tunaweka pembeni. Alafu ni mke, tunapiga hesabu zake tunaweka pembeni. Kwa hiyo atakayetokea hapo basi atakutana na hesabu ambayo tayari ishatayarishwa. Kuna mirathul haml. Kwa hiyo wewe uhudumie mimba kwa kutoa nafaka, ndio Uislamu ulivyofundisha. Na katika faida tuliyoipata pia kwamba mwanamke atakapomnyonyesha mtoto pia ni wajibu juu ya mume kutoa matumizi, hata kama ameachwa talaka bain na huyo mwanamke kashaolewa na mwanamume mwingine mathalan, eda ilikwisha, lakini anaonyesha mtoto wako, peleka matumizi. Si M-Pesa ipo, Tigo Pesa ipo, peleka matumizi ya mtoto wako kwa kile kitendo cha kunyonyeshwa. Haya mambo mengine ya pampers na nini, vitu gani si na nini, haya ni matumizi ya ziada sasa. Sawa? Ukapigwa hesabu, kuna skuli, basi nishatoa ile pesa kunyonya, hiyo nyingine. Swala kunyonya ni jingine. Kwa hiyo atapewa ujira yule mwanamke kwa kuwa anakunyonyeshea mtoto wako. Mtakuwa mmeafikiana, bwana, kila siku nitamnyonyesha mtoto wako kwa shilingi 10,000. Sawa? Waatamiru bainakum, tumeambiwa hivyo kwamba mpatane na wanawake, sio? Waatamiru bainakum bima'ruf wa in ta'asartum, ikiwa mambo sasa yashakuwa ni mazito, haiwezekani, fasaturdiu lahu ukhra. Lakini kwa hiyo mtakaa mtapatana kwamba basi kwa siku moja shilingi 4,000, utabidi utoe shilingi 4,000. Sasa ukiambiwa matumizi mengine, hayo matumizi mengine utayatoa, usijumlishe na masala ya kunyonya kwamba kanyonyeshwa. Yale ni mengine na haya ni mengine, kwa sababu malezi hayaishi. Kwa hiyo masala ya nafaka ya mama na mtoto wake itakuwa juu yako. Kutiba alqatlu walqitalu alaina wa ala alghaniyati jarru dhuyuli, kama alivyosema msemaji mmoja mshairi. Ni wajibu tu juu yetu kutoa sisi. Kadhalika watu watakiwa washauriane baina yao kwa wema, na kama watakhtalifiana wasifikie muwafaka, basi jambo litahamishwa kupelekwa kwa mwanamke mwingine. Lakini pia ufahamu ya kwamba yule atakayetoa pesa yake na matumizi yake, nafaka akatoa kwa kiasi cha uwezo, akafanya uadilifu lillahi rabbil alamin, basi Allah amemwahidi yeye ahadi njema kabisa ambayo haina shaka ndani yake kwamba sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Pengine mambo yako yakawa ni magumu, mambo hayajanyooka, kila siku hangaika, lakini kwa sababu ya hili tu Allah akakufungulia milango ya riziki. Kwa sababu ya hili tu Allah akakuondoshea matatizo makubwa yanayokukabili. Pengine kuna jambo baya kubwa lilikuwa linakujia huko, lakini kwa sababu ya kheri hii tu Allah akaliondosha, wewe hujui. Ndio faida ya kutenda wema. Na tulisema pia, tukatanguliza maelezo ya kwamba kama mwanamke huyu yuko ndani ya usimamizi wa mume, kwa bado yuko kwenye ndoa, huyu hatapewa ujira, hatapewa malipo, bali atapewa nini? Atapewa matumizi ya kawaida. Si masala ya ujira, atapewa matumizi ya kawaida kama ilivyokuja katika aya 233 ya sura al-Baqara, wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kwa haya ndiyo ambayo yanapatikana kwa uchache katika aya hizi tulizozisoma. Na darasa yetu kwa leo itaishia hapa. Nataka nizungumze machache tu kuhusu siku hizi ambazo tumefika katika mwezi huu kama nasaha. Sasa hivi tuko kwenye 10 la mwisho, na leo tumefunga siku ya 21 na usiku wa 21 umepita.
Pengine Lailatul Qadr, pengine tunauelekea usiku wa 22, na zimebaki usiku nyingine zinazofuata za witri 23, 25, 27, 29. Alhasil tu kwenye kumi la mwisho, kumi lililokuwa bora kabisa. Sasa mimi nasaha zangu ni kwamba tusipuuze, tushamiri katika ibada, yani tufanye juhudi sasa za kikweli. Ni Ramadhani sasa ndio wakati wake sasa. Huu ndio wakati ule Ramadhani yenyewe hasa iliyo kwenye kumi la mwisho. Pamoja na kwamba kikawaida watu inapoingia kumi la mwisho utaona watu warudi nyuma. Kama watu walikuwa waswali tarawehe msikiti wajaa mpaka huko, basi utakuta msikiti umebaki nusu. Misikiti mingi iko namna hiyo kwa sababu hawajui fadhila. Hawa ni washabiki yani. Watu wa namna hiyo wanafuata mambo kiushabiki. Kwa hiyo ikifika mwisho tunaona watu wapungua wapungua, baki safu moja, safu mbili katika baadhi ya misikiti. Sasa sidhani kwamba na nyinyi mtakuwa na utaratibu huo. Si utaratibu wa sawa. Wakati huu ndio wakati wa kushamir na kujikaza hasa katika ibada. Bali hata kama una shughuli zako ambazo unazimudu, wajimudu wewe mwenyewe kujipangia, na waweza kuzikhafifisha, zikhafifishe kwa ajili ya kumi hili. Muda mwingi utumieni kukaa misikitini kusoma Qur'ani. Siku 10 nini kwani? Siku 10 tena zishapungua. Yaani ndio utakaoseme kwamba maisha yako yote wewe hizi siku 10 hizi ukizikosa wewe kufanya kitu fulani, basi maisha yataharibika. Ushapoteza ngapi katika maisha yako? Yaani jalie ni kama vile zile siku ambazo wewe ulikuwa waumwa au umefungwa jela, mambo yamesimama. Sasa jifunge jela wewe mwenyewe binafsi bila ya kutelekeza familia. Yale mambo ya wajibu familia, hii iftari, hii daku, yapo. Hebu punguza zile shughuli. Kama waweza kuyaminya mambo yako kayabana vizuri, hebu yapunguze yale mambo. Utumie muda mwingi katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu safari ya kuelekea kwake iko karibu sana, na watu watakwenda kukaa kwenye makaburi kwa muda mrefu sana, na kuna hisabu kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na madhambi watu waliobeba ni mengi sana, hujui lipi litakuangamiza. Sasa inapotokea misimu kama hii ya kupunguza au kuondosha mizigo ya madhambi, tuitumie vizuri misimu hii. Lakini mara umekaa maskani hii, mara umekaa pale. Nasema watu walazimiana misikiti kwa sababu huko barabarani watu wanasengenya sana, maasi ni mengi mno. Sasa hii mizigo ya madhambi iliyokuwa bado itakuongeza tena mingine tena katika hili kumi la mwisho. Sasa ni hasara kusema ukweli. Watu watakiwa wajitahidi, tunatakiwa tujitahidi sana, tujifunge na hizi nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwenye kipindi. Wale ambao wanaweza kukaa itikafu, wakae itikafu msikitini. Achana na shughuli zako, kata shawaghili za kidunia, mwelekee Mola wako. Omba dua, fanya istighfari, mdhukuru Allah, soma Qur'an, swali, lazimiana na udhu kila wakati, badala ya kuhangaika mara waangalia watafuta watu wapi wamekaa kule, kuna watu wamekuja niende pale, yeye watafuta maskani za kukaa, nenda kakae msikitini, utafuta vijiwe na sehemu za kupiga soga huko. Usifanye namna hiyo. Umri ni mdogo sana, siku zimekwenda. Hizo Ramadhani ulizozipata kwa idadi uliyokuwa nayo, usijikwadhani kwamba zitakuja nyingine kama hizo, pengine ikawa hii ndio ya mwisho. Sawa. Na ukitengeneza mwisho hapa, alhamdulillah, umetengeneza mahali pazuri kabisa. Kwa tujitahidini katika ibada, hasa kisimamo cha tarawih, tusidharau, tusimame tarawih, tujifunge kwa Qur'an. Hizo hizo sura tunazoziweza, juzu tunazoziweza, tuzisome sana hizo hizo, na kukithirisha kuomba dua, kuomba msamaha. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo nilikuwa nimekusudia kuyasema. Najua maisha ni magumu na mambo ni mengi na nini, lakini huo ugumu wa maisha huo pengine ukatatuliwa na hili dua na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja Wayarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Si kila anayesimama akafanya ibada kwamba katimiza, kwamba yule kishatimiza yule. Sasa wewe subiri utimize alafu ndio ufanye ibada. Subiri. Kwamba sasa siku sasa ushatimiza umekamilisha ndio utafanya ibada. Hai, subiri kama itakuja siku hiyo. Hakuna siku hiyo kwamba sasa mimi bwana nitakaa mwaka mzima sasa mimi nimekaa tu nafanya ibada. Ni uongo, jidanganya, hakuna wakati huo. Kwa hiyo unatakiwa uishawishi nafsi yako juu jambo hilo na ujipinde, kwa sababu ibada pia sio jambo rahisi, hasa unapokuwa ukuleleka katika mambo ya ibada. Kuna watu hawakuleleka katika mambo ya ibada, kweli mambo magumu kabisa. Akishika Qur'ani, akifungua tu msahafu, hata maliza karatasi moja kashaanza kusinzia. Akishika kitabu kusoma, hata maliza nusu kurasa atasinzia. Lakini hebu fungua mazungumzo, atazungumza huyo mchana kutu, halali. Mpe gazeti asome habari za michezo na habari halali, hata kidogo, vijiandishi vidogo dogo kwenye gazeti vile atavisoma vizuri kabisa na atakupa taarifa. Sawa? Kwa sababu angalia magazeti yanavyoandikwa, hata zile herufi zake si kama kwenye msahafu. Msahafu maandishi yake makubwa, lakini unaweza kukaa ukasoma, utakuta mtu kang'ang'ana asoma hivi, kafumba macho hivi, kavinya kabisa, asoma kurasa huu na ukurasa huu, hasinzii. Mpe Qur'an tayari. Sasa ibada zinataka mazoea, jilazimishe, jifunge katika ibada, jizoeshe na huo ukubwa wako ulionao. Allah pengine akakufungulia akakufanyia makhraji katika jambo lako. Kwa hizi ni nasaha nimeona nizihitimishie darasa yetu. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu